Leonard huyu comedian kwenye siku ya Mwananchi Yanga Day, kwenye komedi yake aliyofanya chini hakudili na washabiki wa Simba ambao ndio watani. Yeye amedili na wadhamini wa Simba, sio umeelewa? Ambao hao sio watani, hao wawekezaji, huwezi ukadili nao. Ukitazama kwenye hizo jezi aliyomvesha huyo kitoko wake, kaandika Amber Rutty baada ya JAYRUTTY, Betway baada ya Betiwewe. Unaweza ukaona kwa kitu ni kwamba kachafua brandi za wadhamini wa Simba. Ndio kitu ambacho wana Simba wamechukizwa na wameanza kampeni kama kumunfollow kwa sababu amedili na wadhamini ambao wanatoa pesa kuisaidia Simba kuendeshwa, lakini hajadili na washabiki, na utani unahusisha mashabiki kwa mashabiki, sio wadhamini. Hivi tuchukulie leo hii GSM atukanwe, nani atafurahi? Kwa maana Leonard amezingua kiukweli, amezingua sana. Kadili na wadhamini wa Simba, ajadili na washabiki wa Simba.
Chu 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 chu.
Tawi la Super Sub Dumila wameletea mbuzi jike huyo. Pumzike baba, kesho na kupelekea moto mapema tu.
Kesho mbona mapema sana?
Sasa na mimi na zizi.
Una zizi.
Sina zizi.
Sawa, kapumzike.
Tuondokeni we.
So hi guys, jamani, mimi ni Yanga damu kabisa, mimi ni Yanga damu, lakini kwa leo tumeteleza jamani, wenzetu mmetushika pabaya, yaani tamasha letu halijafana kabisa, yaani halijafana. Ni tunajitahidi tu kujichangamsha, lakini ubunifu zero. Kama huyo nani Dazula ameingia sijui na hicho kinani kina nani imefunguka hivi kama nani wa kitenge. So hi guys, jamani.
Siku ya Mwananchi Yanga Day, kwenye komedi yake aliyofanya chini hakudili na washabiki wa Simba ambao ndio watani. Yeye amedili na wadhamini wa Simba, sio umeelewa? Ambao hao sio watani, hao wawekezaji, huwezi ukadili nao. Ukitazama kwenye hizo jezi aliyomvesha huyo kitoko wake, kaandika Amber Rutty baada ya JAYRUTTY, Betway baada ya Betiwewe. Unaweza ukaona kwa kitu ni kwamba kachafua brandi za wadhamini wa Simba. Ndio kitu ambacho wana Simba wamechukizwa na wameanza kampeni kama kumunfollow kwa sababu amedili na wadhamini ambao wanatoa pesa kuisaidia Simba kuendeshwa, lakini hajadili na washabiki, na utani unahusisha mashabiki kwa mashabiki, sio wadhamini. Hivi tuchukulie leo hii GSM atukanwe, nani atafurahi? Kwa maana Leonard amezingua kiukweli, amezingua sana. Kadili na wadhamini wa Simba, ajadili na washabiki wa Simba.